Kukutakia rehma za Mwenyezi Mungu zifike kwako wewe na kila aliye karibu yako, mwana harakati katika kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati. Leo tutakuwa na sehemu ya pili katika haki, wajibu na majukumu katika maisha ya ndoa. Kama nilivyosema awali, hii ilikuwa ni matokeo ya wanaharakati wenzetu wanaoshiriki katika kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati wakitaka kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na familia na hasa kukidhi mgogoro na matatizo yanayojitokeza kati ya wanandoa kutokana na vitu mbalimbali vikiwemo wazazi wao, familia zao, mali wanazozichuma. Kama ambavyo imezoeleka kusikika, kuna kitu anachoita tumechuma mali, mali yetu hii. Kwa hivyo uwanja huu wa harakati unapenda ukusaidie kumjibu ndugu yetu, lakini sote kwa pamoja tuweze kufaidika katika jambo hilo. Mtu akisema tumechuma mali, maana yake nini kwenye sheria? Na watu wanawezaje kuchuma mali wakiwa pamoja? Mali gani itakuwa ya kila mtu mmoja na mali gani itakuwa ni ya pamoja? Haya yote tunakwenda kwa kuangalia vipengele vitatu: haki, wajibu na majukumu. Na kukumbusha, nilikuambia kwamba ndoa ni iqdu sharii, ni mkataba wa kisheria unaohalalisha kuingiliana kati ya mke na mume, na likawa jambo hilo ni ibada. Mkataba huu wa kisheria huwa mbali na kuhalalisha jambo hilo, huwa unasababisha kurithiana kati ya mke na mume. Mkataba huu wa kisheria huwa unawajibika kuhudumiana kati ya mke na mume. Mkataba huu wa kisheria huwa unasababisha mahusiano ya kifamilia baina ya mke na mume. Mahusiano ya kifamilia na maana gani? Kwa maana mke au mwanamke kabla ya kuolewa anayo familia yake, mwanamume kabla ya kuoa anayo familia yake. Mwanamke akiolewa anakuwa mke, mwanamume akioa anakuwa mume. Kwa msingi huu zipo familia za pande mbili zinaunganishwa kutokana na maunganiko haya ya kisheria, lakini pia uko udugu wa kisheria unaozalishwa na jambo hili. Sasa ilikuwa ni jambo la msingi sana la kujua kila jambo na mipaka yake, ili kusaidia kupunguza mizozo kama sio kuiondoa, lakini kuyaweka maisha mazuri kama alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Hiyo ni Surat Ar-Rum. Mwenyezi Mungu anasema katika alama za kuonyesha yupo, an khalaqa lakum, ni kukuumbieni ninyi wanaume, min anfusikum, wanadamu wenzenu, azwaja, kuwa wake. Sio Mungu kawaumbia wanaume wanawake, amewaumbia wake. Elewa lugha hiyo vizuri. Lugha hiyo maana yake inamtaka mahusiano yoyote kati ya mwanamke na mwanamume lazima yawe mahusiano ya ndoa. Ndicho anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia Mwenyezi Mungu akaweka katika kuoana yako mambo ambayo yanakuwa na mvuto, mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun, katika hilo zipo alama nyingi za kutosha, sio kwa kila mtu. Liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari. Mwanaharakati, mwana uwanja wa harakati, tafakari pamoja na mimi katika mambo haya. Tuliangalia jambo la majukumu. Jambo la majukumu, kama nilivyosema, yako mambo matatu katika maisha ya ndoa. Zipo haki, upo wajibu, yapo majukumu. Mke ana haki kwa mume, mume ana haki kwa mke, lakini pia mume ana wajibu na mke anao wajibu, lakini kwa pamoja wote wana majukumu, na majukumu haya yanaweza kuwa sio sehemu ya maisha yao ya ndoa. Ukitazama Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ankabut sura 49 hiyo aya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Wawasaina linsana biwalidaihi, wawasaina linsana biwalidaihi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, ana wajibu wa kuwatendea wema, ana wajibu wa kuwatendea wema. Hii ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema mwanzoni, mwanamume akioa anaitwa mume, lakini kabla ya kuoa anakuwa ni mwanaume tu ambaye na yeye ana usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wazazi wake. Jambo hili linaweza likaendelea kuwa lipo mpaka anaoa. Anaoa akiwa bado anao wazazi wake, na agizo la Mwenyezi Mungu, wawasaina linsana biwalidaihi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwatenda wema. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia agizo hili, mume huyu anazo haki na anao wajibu kwa mumewe, lakini anayo majukumu ambayo sio sehemu ya maisha ya ndoa yake. Anayo majukumu yanayohusiana na wazazi wake, anayo majukumu yanayohusiana kwa wazazi wake. Haya ni majukumu yanayomhusu yeye, hiyo sio sehemu ya maisha ya ndoa yao, lakini itajitokeza katika maisha ya ndoa yao. Kwa maana tumesema kule ndoa inahalalisha au inapasisha udugu wa kisheria. Udugu wa kisheria, baba wa mume anakuwa ni mkwe wa mke na baba wa mke anakuwa ni mkwe wa mume. Huu ni udugu wa kisheria ambapo mke wa mtu analazimika kuwa na taa na heshima kwa mzazi wa mume wake kama mkwe wake. Lakini pia upo udugu wa kisheria, madada wa mume watakuwa ni mawifi wa mke. Maana yake hayo ni mahusiano yaliyojengwa kwa misingi ya sheria baada ya watu hao wawili kuoana. Lakini inawezekana mtu hana wajibu, hana jukumu juu ya dada yake, lakini analo jukumu juu ya wazazi wake, kama Qur'ani inavyosema, wawasaina linsana biwalidaihi, tumemuhusia mwanadamu kuwatenda wema wazazi wake wawili kabla hajaoa na hata akiwa ameoa, ana wajibu kuwatenda wema wazazi wake wawili. Yako mambo ambayo tulieleza huko mwanzoni katika majukumu, kwa maana mume anayo majukumu yanayohusu wazazi wake. Jukumu hili la mume kuhusu wazazi wake siyo sehemu ya maisha ya ndoa, lakini mke atafanya vizuri kama atamsaidia mumewe kutimiza majukumu yanayomhusu. Kwanza atamfanya awe na utulivu, lakini pia atamuona ni mkarimu na mwema kwa wazazi wake, lakini pia hata wale wazazi watamuona ni mkwe mzuri ambaye wangeweza kumuhimiza mwana wao amtende wema mke wake au azidishe wema kwa mke wake kwa namna wanavyopata kutoka kwake, kwa sababu anafanya jambo hilo kwa njia ya ihsani. Hafanyi jambo hilo kwa njia ya wajibu wa kisheria, anafanya kwa njia ya ihsani, kwa sababu ule ni wajibu au ni jukumu la mume wake juu ya wazazi wake. Na upande wa pili ni hivyo hivyo, wasaina linsana biwalidaihi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Usia huu sio wa mwanaume tu, usia huu unamhusu mwanadamu yeyote. Hata huyu mke naye pamoja kuwa ni mke, lakini ni mwanadamu, anao wazazi wake wawili. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika Surat Al-Ankabut aya 8 inamshika, inamgusa wasia hii. Sio hivyo tu, ukiangalia Surat Luqman aya ya 14, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pia wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Kisha Mwenyezi Mungu akaanza kudadavua hawa wazazi wawili wana jambo gani walifanya. Hamalatuhu ummuhu, amembeba kama sehemu ya ujauzito mama yake, amechukua ujauzito mama yake. Hamalatuhu ummuhu, amembeba katika tumbo lake mama yake. Wahnan ala wahni, unyonge baada ya unyonge, uzito baada ya uzito. Kama inavyofahamika, Ujauzito si ugonjwa, lakini ni jambo ambalo huja likawa na mtihani mkubwa sana kwa kina mama. Sio jambo dogo, sio kazi ya siku mbili, hiyo ni kazi ya minimum ya miezi 9. Unaweza ukapata mtoto, lakini inaweza kwenda kwenye maximum mpaka ya miaka 3. Mtu aliyekuhudumia kwa muda wa miaka 3, ana wewe tumboni mwake usiku na mchana, anahakikisha kufanya kila jambo litakalokupa maslahi yake, amekuzaa. Sio hivyo tu, wafisaluhu fi amain, na kumnyonyesha kwa muda wa miaka 2 kama inavyotambulika. Mwanadamu katika hatua zake za mwanzo, lishe bora ni maziwa ya mama yake. Kwa hivyo mama yake kwa miaka 2 amekuwa akikunyonyesha, anatoa muda wake, anatoa jitihada zake, anatoa kila alichonacho na uwezo wake wote, na huruma na mapenzi makubwa anakupa. Mara baada ya kuwa umekuwa, mama huyu kwako au mzazi huyu kwako akawa hana nafasi. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidaini, tumemuhusia mwanadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Usia huu unamhusu mume, usia huu unamhusu mke. Pale ndipo tuliposema katika uwanja wa harakati, kati ya mume na mke lipo jambo linaloitwa jukumu, kwamba mume anayo majukumu ambayo sio sehemu ya taratibu za ndoa, sio sehemu ya maisha yake ya ndoa. Huu ni wajibu wake na jukumu linalohusu yeye wazazi wake, kama ambavyo mke anaweza kuwa analo jukumu, anao wazazi wake. Kwa hivyo hili linakuwa ni jukumu, na jukumu hili linabaki kuwa ni jukumu la mke. Majukumu ya mume na mke yanayohusu familia zao hayahamishwi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, isipokuwa watu hawa wawili wanaweza kusaidiana, kila mmoja amsaidie mwenzie kutimiza jukumu linalomhusu. Na hapo ndipo maisha ya ndoa yanapokuwa mazuri, hapo ndipo maisha ya ndoa yanapokuwa na thamani, na hapo ndipo udugu wa sheria unapofanya kazi sawasawa. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tungependa tuyajue kwa sababu yako magomvi mengi yanayotokea katika maisha ya ndoa. Mke anaweza akalalamika kwa watu, kwa wazazi, kwa kadhi, kwa shekhe, kwa mtu yoyote kwamba mume wangu hawahudumii wazazi wangu. La kuelewa kwamba hilo ni jukumu lake mke, na mume kwa kujua huyu ni mke wangu, ni vizuri akamsaidia mkewe katika kutimiza majukumu yake. Lakini wakati hajafanya hivyo, mke anatakiwa awe na rai, awe na lugha njema, awe na mwenendo mzuri utakaomshawishi mumewe awe tayari kuwahudumia wazazi wake. Lakini akilifanya kama sharti, akilifanya kama wajibu, akilifanya ni sehemu ya ndoa, hiyo inaweza ikawa ni tatizo kidogo. Na tatizo hili linaweza kuwa kubwa kwa kiwango hichi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzingatia mahitaji ya wanadamu katika maisha ya kila siku, mahitaji ya muingiliano kati ya mwanamke na mwanaume, mahitaji ya kusaidiana kimaisha, aliruhusu fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba'a, oeni katika kilichowapendeza kwa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Jambo hili likifanywa kuwa ni wajibu wa kuhudumia uzazi wa upande mmoja, ikiwa yuko mume aliye na wake wanne, yuko mume aliye na wake wanne, na kila mke mmoja akamfanya mmewe awe na wajibu wa kuwahudumia wazazi wake, huyu mume huyu atakuwa na mzigo mkubwa sana. Atakuwa na mzigo wa kumhudumia mkewe, atakuwa na mzigo wa kuhudumia wazazi wa mkewe wa kwanza, atakuwa na mzigo wa kumhudumia mkewe wa pili, atakuwa na mzigo wa kuwahudumia wazazi wa mkewe wa pili, wa tatu na wa nne. Lakini pia atakuwa na wajibu wa kuwahudumia wazazi wake yeye. Utaona mzigo unakuwa ni mkubwa kabisa. Je, sheria inasemaje? Mzigo huu wote anabeba mume kwa sababu ya kumuoa mwanamke? Hapana, mzigo huu hapana. Mume huyu atabeba mzigo kama usia wa Mwenyezi Mungu wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, wale waliomzaa yeye, na kila mmoja katika wale wake atakuwa analo jukumu kwa wazazi aliozaliwa nao yeye. Lakini kwa sababu sisi sasa tunaishi pamoja, sisi tumekuwa kitu kimoja, na lazima ifahamike kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nisa, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi kwa wanawake.
Wanaume ndiye wasimamizi wanawake, sio wanakuwa dikteta kwa wanawake. Hapana, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndiye wasimamizi kwa wanawake. Mwanachuoni mmoja anasema kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu inamtaka mwanamume kuchukua responsibility nyingi katika familia, majukumu mengi sana katika familia, katika maisha yao ya ndoa. Ikiwezekana amshauri na kumsaidia hata majukumu yanayomhusu mkewe yaliyo nje ya haki zao na wajibu wa kindoa. Kwa maana mke anapokuwa na wazazi wake, pengine sasa atafungika, hawezi kufanya jambo lolote. Na hii nafikiri tunafahamu sheria, mke akishaolewa anahitaji kupata ruhusa na idhini ya mumewe kwa kila anachokifanya. Hata anapopata kazi anapata idhini na ridhaa ya mumewe ya kufanya kazi hiyo na kwenda katika kazi hiyo, na mipaka inakwenda mbali kwamba hata anapotaka kufanya jambo fulani inabidi apate idhini na ruhusa ya mume wake, kama ambavyo ruhusa ya kwenda kuwasalimia wazazi wake, kuwaona wazazi wake, na hata kwenda kwenye msiba wa upande wa wazazi wake lazima apate idhini na ruhusa ya mume wake. Kwa msingi huu, wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayoweza kufanyiana, kwa sababu sasa nyie mmeshaungana kisheria. Na mwanamume anatakiwa atambue, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ni wasimamizi kwa wanawake. Kwa hivyo katika usimamizi huu anatakiwa amsimamie katika mambo ya ndoa, katika haki na wajibu, lakini pia amsimamie kuhakikisha ametimiza wajibu wake vizuri. Mwanamke huyu akitimiza majukumu yake vizuri ambayo mume hayamhusu, atapata fursa ya kutosha ya kumhudumia mumewe kwa namna nzuri inayofaa. Kwa hivyo tunarejea tena kwamba kila mmoja katika wanandoa analo jukumu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza. Moja aliko katika Surati Luqman kwa neno ile moja, wasaina al-insana biwalidayhi. Mengine katika Surati Luqman Mwenyezi Mungu anasema wasaina al-insana biwalidayhi. Ingine katika Surati Ahqaf Mwenyezi Mungu anasema wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Kukaririwa maelezo haya ya Mwenyezi Mungu ni kuonyesha uzito na ukubwa wa jambo hili, kwa maana watu wana wajibu wa kuhakikisha wazazi wao wamewaangalia katika namna inayofaa bila ya kujali wameoa au hawajaoa. Tunayazungumza haya kwa sababu uko mwingiliano unaojitokeza katika maisha ya ndoa na majukumu binafsi yanayokuta au walionayo kati ya mke na mume, na hasa familia za mume na familia za mke. Nani asiyefahamu na asiyejua tatizo la mawifi? Tatizo la mawifi linatokana na mawifi wakiona jambo fulani walikuwa wakilipata kwa kaka yao limesimama baada ya kaka yao kuoa, wakaamini kwamba mambo haya yamesimama, inawezekana ni msaada, inawezekana ni huduma, inawezekana kutembelewa. Haya mambo yamekatika kwa sababu tu kaka yetu kamuoa mke, na wakaona mke huyu ndio kikwazo cha sisi kutembelewa tena na kaka yetu, kwa sisi kupata misaada tena na kaka yetu. Lakini pia liko tatizo la kuhojiana. Kwa mfano, mke, zipo tabia za mke kumuuliza mumewe kwamba nasikia dada yako umempa kitu fulani, kwa nini umempa kitu hicho? Tunasema hili swali ni swali jeupe jepesi, lakini hili swali ni swali la makosa. Hili swali la makosa. Mke anatakiwa kumuuliza mumewe na kumhoji mumewe juu ya haki zake. Baada ya kupata haki zake, hana wajibu wa kisheria kumhoji kwa jambo lililo nje ya haki zake. Kwa mfano, anaposaidia dada yake, anapomsaidia mama yake, anapomsaidia kaka yake, anapomsaidia baba yake, mke hana wajibu wala haki ya kuhoji kwa nini umsaidie baba yako, muda wa kuwa anachokitoa sio mali ya pamoja. Kuna kitu kilichozoeleka kwamba tumechuma mali pamoja. Tumechuma mali pamoja ni lazima ieleweke. Kuchuma mali pamoja maana yake nini? Kuchuma mali pamoja maana yake nini? Sheria inataka kuchuma mali pamoja lazima mshirikiane katika kazi ya kuitafuta mali hiyo. Sio mjaradi wa kuwa wewe ni mke au mjaradi wa kuwa wewe ni mume, kwamba ukiwa mke wa fulani kila anachochuma mumewe mmetafuta pamoja kwa sababu tu wakati akitafuta wewe alikuwa mke wako. Hapana, kipindi hicho wewe ni mkewe, alikupa haki zake zote, Na kama hukupata haki zako zote katika kipindi hicho anatafuta kitu hicho, ulikuwa una wajibu wa kisheria wa kulalamikia haki yako kwamba huyu bana anajenga, lakini kwa kujenga anamjengea baba yake mzazi. Kwa sababu ya kumjengea baba yake mzazi, tumekosa huduma ya chakula, tumekosa huduma ya malazi, tumekosa huduma ya matibabu, tumekosa huduma ya usafiri, tumekosa huduma ya elimu, kwa sababu anamjengea mzazi wake nyumba. Kwa hivyo kosa sio kumjengea mzazi wake nyumba, kosa ni kukosa huduma ambazo uliwajibika kuzipata kutoka kwake, na mume alikuwa na wajibu wa kutoa huduma hiyo. Lakini makosa kisheria kumwambia, kwa nini unajenga kwa baba yako? Kwa nini huniruhusu, hutaki ruhusa kwangu kumjengea kwa mama yako? Hapana, hilo jambo litafanyika hivyo tu ikiwa utafutaji wa rasilimali hizo ni kazi ya pamoja. Kuna jambo ambalo linahesabika ni jambo la pamoja kwa sheria, ingawa watu wanaweza wasilione katika sura hiyo. Kwa mfano, mume kafungua duka, kamweka mkewe dukani anauza, au kafungua mradi wa huduma ya M-Pesa, akamweka mkewe anahudumia pale, yeye akawa anahangaika na kazi za namna mbalimbali. Katika msingi huu, mke anatoa mchango wake katika uzalishaji. Sasa kwa kuamini huyu ni mke wangu, katika duka lile hakumpangia mshahara, amemwacha kama mke na anaendelea kutoa posho na kula kwa kila siku, mpaka inafikia duka limekuwa kubwa, mpaka inaweza kufikia pakaja tatizo ama la kuachana ama la mmoja kati yao kufa. Kwa kweli sheria ilitakiwa iangalie kwamba mke huyu amefanya kazi katika duka la mumewe. Tena lazima kazi hizi ziwe bayana, kwa sababu mke anayo nafasi ya kumpa mumewe na mume anayo nafasi ya kumpa mkewe. Kwa mfano, mtu anaweza kumpa mkewe huduma ya kawaida. Kwa mfano, anaweza kumpa kitenge, mpelekee mama yako mzazi, asije mahali akamdai kwamba nilikupa kitenge ukampelekea mama yako mzazi. Qur'ani inakataza kitu chochote walichopeana wanandoa katika kipindi cha maisha yao ya mapenzi ya ndoa. Kitu hicho hakitakiwi kuulizwa tena wala kudaiwa, hata kama maisha ya ndoa yatakuwa yamekwisha. Qur'ani inakataza jambo la namna hiyo. Sasa ikiwa mke anafanya kazi katika duka la mume wake na hakupangiwa mshahara, mume anatakiwa ajue mke wangu ni mshirika katika mali hii, anayo pasenti yake ya kazi anayofanya hivyo na uzalishaji wake. Kwa hivyo akidai kwamba tumechuma pamoja, anayo haki ya kusema hivyo kwa sababu ameshiriki katika kazi ya uzalishaji, hata kama haikupangiwa mshahara, kwa sababu jasho lake limeingia na physically jambo hilo amelishiriki kulifanyia kazi. Kwa hivyo akidai, itakuwa ni wajibu wa kukaa pamoja na kuangalia utumishi katika eneo la namna hiyo unalipwa kwa ada na dasturi kwa kiasi gani. Kwa hivyo naye awe na malipo ya utumishi unaofanana na huo kwa muda wote aliyofanya katika duka hiyo, hiyo itakuwa ni sehemu ya haki yake katika mali hiyo, na mali itabaki kuwa ni mali ya mume, haitageuka kuwa mali ya pamoja eti tu kwa sababu mke kashiriki katika kazi hiyo. Kwa hivyo tunapendekeza na sheria inataka mnapofanya jambo la namna hiyo uwepo utaratibu mwanzoni. Mke wangu, unafanya kazi hapa dukani kama mwajiriwa, unafanya kazi hapa kama kwa kujitolea, unafanya kazi hapa kama percent itatokea, kwa sababu kesho na kesho kutwa inaweza ikawa tatizo. Wanandoa hao wanaweza kuachana, lakini kweli mke ametumia nguvu zake na ametumia muda mwingi kufanya kazi katika mali ya mumewe, na kwa sababu alikuwa mke, hapakuwa mshahara umepangwa. Kwa hivyo lazima incentive izingatiwe, taratibu lazima zizingatiwe kwa kukisia na kubuni au kuangalia uhalisia wa ajira ya eneo la namna hiyo. Ajira, ada ya ajira ikoje? Ni kwamba lazima awe na malipo yanayofanana na jambo hilo. Sio hivyo tu, mwanamke anaweza kuwa na ubunifu mkubwa katika kazi aliyopewa na mumeo. Ulikuwa ni mtaji wa milioni 5, baada ya muda mfupi umezalishwa kwa jitihada za kujiongeza, mke akijua ni kazi ya nyumbani ya familia, mpaka ikafikia milioni 20, milioni 50. Ni mchango wa mfanyakazi katika sura hiyo. Inawezekana, unajua kuna kazi zinakwenda vizuri kwa sababu ya nguvu ya mtaji na kuna kazi zinakwenda vizuri kwa sababu ya nguvu ya utendaji. Hayo yote itabidi yaangaliwe. Pale ambapo kazi inakwenda kwa nguvu ya fedha, basi malipo yatakwenda kulingana na mfumo wa ajira wa kazi ya aina hiyo inalipwa namna gani. Na pale ambapo kazi inakwenda kwa sababu ya nguvu ya utendaji, Ni kwamba lazima percentage ziangaliwe za utendaji zilivyo, hazitafanana na mshahara ya ajira ya kazi kama hiyo kama mtu mwingine angekuwa ameajiriwa, kwa sababu aliyefanya alifanya kwa juhudi zaidi ya kuamini hichi ni chetu, hichi cha pamoja, alijituma zaidi na akafanya ubunifu mpana zaidi. Kwa hivyo percent lazima izingatiwe katika sura ya namna hiyo. Ukisema tumechuma pamoja, uwe una maana ya kushiriki kazi moja kwa moja. Usiseme tumechuma pamoja tu kwa sababu huyu ni mume wangu, usiseme tumechuma pamoja tu kwa sababu huyu ni mke wangu. Hivyo hivyo inakuja kwamba bwana, mimi na huyu bwana tumeoana akiwa ana nyumba ya kupanga, tukatafuta kiwanja, ingawa kanunua mume, tukajenga mpaka tumehamia katika nyumba yetu. Sasa tena anakuja kuniacha, mimi nataka hii nyumba iuzwe tugawane. Kununua kiwanja akiwa ni mkeo, akiwa wewe ni mkewe akanunua kiwanja, haifanyi kiwanja kile kuwa ni chenu kwa sababu mlinunua na wewe ukiwa ni mke. Hapana. Ulichangia chochote katika kununua kiwanja hicho? Hapana. Alipokuwa kwenda kule mimi nilikuwa nampikia na nini? Kama tunavyosema wajibu wa mke kumpikia mume haupo. Ile ni ihsani na mapenzi kati ya mke na mume. Isipokuwa wajibu wa mume kumpa chakula mke upo. Kama mume alitimiza wajibu wake, akatoa chakula, akatoa malazi, akatoa mavazi, akatoa mahitaji yote ya nyumbani na akatoa unyumba, na mke kwa raha zake akaona kule anakojenga mume wangu, ngoja nikamwagie matofali. Akashika mpira wa maji akawa anamwagia matofali kwa mapenzi yake na kwa maamuzi yake. Hicho sicho kipimo cha kusema nyumba hii tumejenga pamoja. Hapana, hiyo itakuwa ni dhulma na kuchukua mali kwa njia ya hadaa. Naeleweka vizuri? Hayo mambo lazima yazingatiwe katika maisha ya pamoja. Ni jambo la msingi sana kuliangalia ili kila jambo lichukue nafasi yake. Kuna vitu vinazungumzwa sio vya kisheria, lakini ndivyo vilivyozoeleka katika maisha ya ndoa. Tumechuma wote, tumejenga wote, na imezoeleka katika maisha ya mtaani kwamba mali ya mume huwa ni mali ya wanafamilia au mali ya wanandoa, mali ya mke huwa ni mali yake binafsi. Sasa hilo ndio linakuwa kosa. Sheria inasema wala hunna mithla alladhi alayhinna bilma'ruf, mwanamke naye anaye haki ya kumiliki chake katika maisha ya ndoa. Wala hunna mithla alladhi alayhinna bilma'ruf, Surat al-Baqara. Wao pia wanawake wanazo haki zile zile ambazo wanaume wanazo katika mema. Kwa maana mke anaweza kuwa na mali binafsi katika maisha ya ndoa na isiingiliwe na mumewe, ikawa ni mali binafsi. Sawa alirithi kutoka kwa wazee wake, sawa amepewa kutoka kwa wazee wake, sawa amepata kwa misingi ya kazi halali anayofanya mahali ambapo mume alimruhusu, na mume asije akasema umenunua gari hii kwa sababu ya mshahara unaopata kazini, na mimi ndio nilikuwa nakupa ruhusa kwenda kazini, kwa hivyo hii gari ni yetu kwa sababu nilikupa ruhusa. Hapana, hiyo gari haitakuwa yenu kwa sababu ulitoa ruhusa. Ulitoa ruhusa kwa misingi ya mapenzi, na kama alinunua gari kutokana na mshahara wake, itabaki kuwa ni gari yake binafsi ambayo ana hiari kukupa utumie au kukupa usiitumie, na asikwambie usiitumie wala usione tatizo. Na katika maisha haya ndio sheria inasema inawezekana mwanamke ana uwezo mkubwa sana kiasi cha kufikia wajibu wa kutoa zaka. Sheria inasema mke anaweza kutoa zaka akampa mume wake, lakini mume hawezi kutoa zaka akampa mke wake. Narudia tena, mke anaweza kutoa zaka akampa mume wake, lakini mume hawezi kutoa zaka akampa mke wake. Mke anaweza kutoa zaka kumpa mume wake kwa sababu wajibu wa kutunza familia si wajibu wa mke. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndiyo wasimamizi wa maisha ya familia. Wanapokuwa wanaume ni maskini na wanawake ni tajiri, mke anaweza kutoa zaka ya mali yake akampa mumewe. Lakini mume anapokuwa tajiri, mkewe ni maskini, mume hawezi kutoa zaka kumpa mumewe, kwa sababu wajibu wa kumtunza mke huyu ni wajibu wa mume huyu. Huyu mwanamke hawezi kuishi katika umaskini na hali mume wake ni tajiri. Hapana, lazima atapata mahitaji yake kutoka kwa mumewe. Lakini kwa kuwa hana wajibu mke huyu, ndiyo maana sheria inamwambia katika mapato yako zaka unaweza ukampa mumeo, kwa sababu huna wajibu wa kuendesha familia. Jambo lingine kwamba mume hawezi kumkopesha mwanamke fedha kwa ajili ya kuendesha familia, Lakini mke anaweza kumkopesha mume fedha kwa ajili ya kuendesha familia, kwamba leo hatuna chakula, sawa, na kuazima shilingi 20,000 kwa ajili ya chakula cha leo, alafu chakula kile anakinunua mume anampa mke huyo huyo, mke huyo anapika anakula, na ikiwezekana yeye kachelewa kazini akamwambia chakula kimekwisha, hela yenyewe kakopa, kaja yeye chakula kimekwisha. Hilo linabaki kuwa ni deni na mume lazima ulipe. Wala usiseme chakula yenyewe mkuniwekea. Mke sio kazi yake kumlisha mume, mume ndiyo kazi yake kumlisha mke. Sasa mke ana fedha, wewe fedha ya matumizi ya siku hiyo huna, mke kaingiza mfukoni akasema nakukopesha fedha hizi, nakukopesha shilingi 20,000 ili tupate chakula cha leo. Na fedha hizo akaendelea kuwa nazo mkewe, yeye ndio akaenda sokoni. Mume asiseme fedha zenyewe walau ukanikabidhi, umeenda sokoni mwenyewe, ulikubali kuwa ni deni la shilingi 20,000 na kwenda kununua chakula. Tumenunua chakula, kimepikwa, kimekwisha kwa familia na watoto, we hukupata. Usije kusema chakula chenyewe mkunipa, deni silipi. Hapana, utakuwa mwizi, utakuwa ni dhalimu, unafanya dhulma. Deni hilo linakuhusu, lazima ulilipe. Mke anaweza kumkopesha mumewe katika matumizi ya siku, lakini mume hawezi kumkopesha mke katika matumizi ya siku. Mwanaharakati na uwanja wa harakati, liangalie jambo hilo vema, lisilete vita katika familia, kwa maana kila mmoja asimame katika wa haki na majukumu yake, na kila mmoja ajue haki zake ni zipi na majukumu yake ni ipi. Ndio maana tunasisitiza katika ndoa, mke ajifundishe vizuri haki zake ni zipi, ili aweze kuzidai kwa mume wake, asidai zaidi hapo. Mume anaweza kuwa ana gari, mke akamuuliza gari iko wapi, umeipeleka wapi? Hilo sio kazi yako, gari sio sehemu ya haki zako. Dai sehemu ya haki zako, sawa sawa, lakini usije ukamuuliza gari umempa nani, gari umeazimka na hilo gari, kama mume ni mali yake, muulize kama gari hilo umempa kama la kwako ili alitumie. Usipoliona una haki ya kumuuliza, lakini usimuuliza jambo ambalo liko nje ya haki yako. Kila mmoja atizame na aijue haki yake, na kila mmoja ampe haki mwenye haki yake. Kila mwenye haki akipewa haki yake, na kila mwenye jukumu akitimiza jukumu lake, na kila mwenye wajibu akitimiza wajibu wake, migogoro na matatizo ya ndoa yatakuwa hayapo, kama sio kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Mpenda mwanaharakati, katika kipindi chetu Mwanaharakati cha kwako, nataka jambo moja. Fuatilia kipindi chetu, nipe komenti zako, tutumie komenti zako, lakini pia inawezekana tuliyosema lipo linalogusa familia yako, basi kupitia uwanja huo wala katika peji yako hiyo unayoangalia, tupe komenti zako, tupe swali lako, ili tuweze kusafiri na wewe vizuri zaidi katika kuelewa mengi mengi yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Kama tunavyosema, harakati ni kupeleka mbele Uislamu kwa kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama alivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Nasema ni machache, usihesabu idadi ya maneno. Nasema ni machache kwa sababu tumezungumzia haki, wajibu na majukumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa yetu imetimia, yani saa
Saa 7 kamili.
inshallah khair.